Moja ya vitu ambavyo unajiuliza sana ni nini ambacho Joti amekifanya kwenye tasnia yake hii mpaka sasa hivi anazidi kuhudumu vizuri. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 Network. Tumeanza kumuona Joti wakati anaruka kwenye TV, EATV, lakini mpaka sasa hivi anazidi kuhudumu proper, hajawahi kushuka na wala hajawahi kufanya chochote cha tofauti zaidi ya kuhakikisha sanaa yake inazidi kuwa kubwa. Joti, kwema?
Kwema kwema, mambo vipi?
Siri gani ambayo unaifanya kwenye kazi zako za kisanaa?
Vitu vingi, lakini sana sana ni kujitunza, kujituma, lakini zaidi pia kufanya kazi ya watu vizuri. Mtu akikupa kazi hakikisha unafanya kazi vizuri, sababu wao ndio wanaofanya kukutangaza kwa kile unachokifanya, kwamba ukifanya kazi na mtu vizuri ni rahisi mtu kukuzungumzia vizuri kwamba fulani nimefanya kazi vizuri, hana shida. Hiyo ndio tunapambana sana kuwepo huko, lakini pia kujitunza. Kwa wasanii tuna changamoto, unapokuwa unafahamika tunazurura sana. Tunazurura sana.
Unazurura sana, unaenda wapi na wapi?
Tunatembea sana. Kutembea tembea tuseme ambazo zinakuwa zina msingi. Mfano, unajua kuna mtu anaweza kuta amepewa jina la baa fulani, yani baa ile ya fulani, sio ya kwake, baa ya fulani, kwamba fulani anakuwepo sana pale. Lakini kumbe alikuwa na uwezo kwenda pale akala, akanywa, akamaliza, akaondoka zake. Unaona?
Ambayo kwa upande wako hiyo haijai kukukuta hiyo.
Mimi kuna sehemu ukinikuta baa nimekaa kwanza asubuhi mpaka jioni, nipige manati.
Bwana we.
Sababu gani? Thamani ya mtu ni pale anapoonekana, hasa kwa sisi wasanii. Thamani ya mtu ni pale anapokuona. Ndio maana unakuta mtu kama hajakuona kwa muda mrefu, kitendo cha kukuona ni dakika zile za mwanzo zile. Kuna ile hali fulani yeye anapatwa nayo ya kushauti kwamba fulani unaona, lakini kadri unazidi kwenda unakuta ile hali inafanya nini?
Inazidi kushuka.
Inashuka, unaonekana wa kawaida. Kwa hiyo thamani yako ni pale msanii unapokuwa unaonekana. Na ndio maana unakuta wenzetu wanajitahidi kujitunza kwa maana ya kujificha kutoku kuonekana ovyo ovyo.
Okay. Hii knowledge ambayo umeelezea kwa upana sana, kwa sababu kama umetoboa siri ya upekee na namna ya kuweza ku maintain ustar. Hii ni ya kwako, ulikuja nayo au kuna mtu alikuambia hapo wale wakati tunaanza hizi harakati?
Unaishi na watu ambao na inawezekana sio tu wasanii, unaishi na watu ambao wanajua nini maana ya hiki unachokifanya. Kwa hiyo pia unaposikiliza watu wengine wanakuwa ni sehemu ya msaada. Na hata watu ambao ninakuwa nao karibu, na wanaambia hivyo hivyo kwamba sanaa yetu ilivyo, wenzetu tukiwaangalia unakuta mtu amejenga nyumba nje ya mji, unaona? Iko kule kajificha. Ni kwa sababu gani? Hataki watu wamuone. Unaona? Na unapomuona maana yake unasema hey, yani mtu kafanya kazi miaka mirefu, miaka mingi, lakini unakuta siku unayomuona sije kumuona huyo mtu, utamshangaa na nini. Ndio pale thamani yako ilipo. Kwa hiyo ukizidi kuwepo sana sehemu ambayo unaona kabisa hii itanishushia, ni kupotea, ni jambo hilo.
Okay, moja ya kitu ambacho nilisikia baadhi ya watu muhimu wakiwa wanakusifia Joti ni kwamba una huruma sana. Yaani kwamba yoyote ambaye alimsogelea Joti au kijana ambaye alishikwa mkono na Joti lazima atoboe. Unakuta kuna wazee walikuwa wana act lakini wamesaulika kabisa kwenye jamii, lakini uliwachukua sasa hivi umewarudisha wana pick. Sijajua kwa sababu ulikuwa unafanya hivyo au na sijajua kwa nini unapewa sifa hivi, lakini mimi nilikuwa nataka kujua iza wakati unaanza hizi harakati kuna mtu alikuumiza au kukunyanyasa au kukuambia labda huwezi kufanikiwa ukawa mkubwa au ilikuwa vipi? Nataka utupitishe katika hiyo.
Labda nitakwambia tu kidogo. Kwanza kuna kitu kinachoitwa malezi. Unajua vitu vingine vinaanza kutoka nyumbani, from the scratch wanasemaga familia. Familia imekulea vipi, imekutunza vipi. Kwa hiyo malezi muda mwingine inakuwa kama ni muongozo pindi unapoenda kujitegemea mwenyewe. Kwamba unajua kabisa kwamba mimi kuna kitu nikikifanya nafikiria mara mbili mbili, na wazazi ambao wamekuwa nami toka niko mdogo mpaka nimekuwa. Lakini kuna baadhi ya vitu najua sasa nikivifanya kitakuwa na faida kwangu au kwa mtu mwingine. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wapo watu waliotukasha tamaa katika safari mwanzoni kabisa. Na ndio maana nasema kwamba kwa nini watu huwa kwa Waislamu, kwa nini kunakuwaga na Ramadhani na kwa Wakristo kunakuwaga kwa Kwaresma, kufunga. Unaona? Kufunga wanasemaga ina faida nyingi sana kufunga. Kwanza kufunga kuna kujiondolea dhambi kwa Mungu, lakini pia kufunga kuna tiba ya mwili. Kufunga ina vitu vingi sana kuelezea. Lakini kufunga, unapofunga akaja mtu siku nyingine akakwambia nina shida, nina njaa. Tayari wewe ambaye unajua nini maana ya mfungo, una feel ile njaa kwamba akisema nina njaa unajua njaa ni nini, unamsaidia. Lakini hata kwenye kazi zetu mtu akwambia na mimi na kipaji, na talent, nataka nionyeshe talent yangu. Sawa, unamwambia njoo. Sasa kuna mwingine anakatisha tamaa, ambia huwezi kufika popote. Sasa unaangalia kwamba kama huyu kule mtu anacho, kwa nini kapita kwako afu unamkatisha tamaa au unamwambia kwamba hufai. Kwa hiyo sasa malezi pia yanasaidia, lakini pia kuwafanya hata wale wanaokuja kwenye kazi tuwapokee. Sio wote, kila mtu atampokea mwenzake vizuri. Kuna wengine wanampokea vizuri, mwingine anampokea vibaya. Kwa hiyo tunawapokea ili pia wawe na Ile tumaini na kujua kwamba kumbe inawezekana. Mtu anamwambia na sanaa ilipi? Lakini na mimi namhakikisha kwamba sanaa inalipa, lakini inalipa, kuna ethics na utaratibu kwamba bana unatakiwa uvumilie. Hamna jambo ambalo unasema unafanya asubuhi unafanikiwa jioni, hakuna. Au unafanikiwa
Hamna jambo la hivyo kabisa duniani.
hamna jambo la kusema tunafanya asubuhi, unahangaika asubuhi tunafanikiwa mchana, hakunaga hilo jambo. Na kamba hapa bana, yani jua kabisa kwamba kama ndo unaanza sanaa yako, hapa mna miaka yako miwili mitatu.
Hiyo kwenye kujitoa tu.
Je, na kweli una content ya kuendelea kudumu? Kwa sababu shida sio wewe sio kufahamika au shida sio kujulikana. Shida ni kwamba utaendelea kudumu uwepo hapo. Ndio maana unakuta kuna mtu akiingia kwenye hii kazi, unakuta miezi 6, mwaka umuoni. Kwa kumbe hakuwa ana vitu vya kuendelea.
Okay. Kwa hiyo ina maana script zako unaziandaga mwenyewe kabisa na kuziandika mwenyewe.
Mimi script naandaa mwenyewe kwa asilimia karibuni, tuseme karibu 90. Lakini ninapokuwa na timu tunaweka hiyo idea mezani au script mezani. Bwana, idea imewaza hii hapa. Kwa watu wanaanza kuishambulia kuanzia pale. Na pia hata vijana wangu pia ni huwa najaribu kuwaonyesha namna ya kudraft uandishi wa comedy. Comedy inakuwaje? Naambia comedy ina mfumo kama triangle. Unajua eh? Ina triangle lakini ina kikunjua ina mwanzo, kati na mwisho. Unajua unaelekeza. Kwa hiyo unatengeneza comedy yako hakikisha kwamba ina kichwa, ina katikati afu ina mwisho katika umaliziaji. Kwa hiyo wao wanajua kumbe comedy inakuwa ina mfumo huu. Unamfanya mtu akiangalia kama na remote atoki. Unampeleka katikati, unaenda kufunga kwenye mazingira ambayo anatamani kuona kwamba hivi wiki ijayo inakuwaje. Umeona na? Kwa hiyo idea asilimia kubwa nazi design mwenyewe, nazitunga mwenyewe. Lakini huwa pia naruhusu kwa timu yangu ninayokuwa nayo, mnaionaje hii? Ili kuendana na dunia nako. Yes, yeah.
Okay. Kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu kwako Joti, kwa nini uliamua kufunga ndoa mapema? Nini kiliwaza hivi? Kwa sababu wako wanaokutazama hapa pengine wanasema mbona Joti ni msanii na ni mchekeshaji alifunga ndoa mapema. Ngoja mimi nifunge mapema ndoa yangu na mimi niendelee na shughuli zangu za uchekeshaji. Kwa nini uliamua kufanya vile? Kuna siri gani?
Ndio nasema kingine ni malezi, kwa sababu unapokaa na wazazi na wao kuna kitu wanakiona, wewe ukioni. Na wanapokuambia fanya hiki unasema sawa, kwa sababu ni wazazi unafanya. Lakini sio tu unafanya, unaona ni kweli, kwa sababu ukiingia kwenye maisha ya utafutaji, maisha ya utafutaji wanaanzia nyumbani. Je, nyumbani kwangu nimepatengenezaje au nimepandaa vipi? Panatoka na baraka zote au panatoka tu natoka kiuniuni? Kwa hiyo mtu akikwambia bana, mzazi akikwambia mwanangu, unaona sasa una kila sababu ya kuoa, anaona kweli una sababu kwamba labda una mafanikio tayari na unaondokana na hii kutafuta mwanamke, kila mwanamke ukaa naye nani na nini, kuna mikosi mingi unaepukaga, unaona. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana au faida kubwa sana ukiwa umeoa. Lakini pia unaweza kwenda sehemu, sawa, mtu akakuangalia hivi alafu akakwambia hivi umeoa? Alafu ukiangalia una umri wa kuoa lakini hujaoa. Kuna credit fulani inashuka. Yaani kuna mazungumzo fulani hivi unaona sasa sio mazungumzo yangu. Hapa mimi sehemu yangu hainifai. Unaona mwenyewe sasa mimi siwezi kuzungumza na watu. Kuna mazungumzo fulani hivi naweza kuzungumza mambo ya ndani mazito. Huyu hata tukimwambia hataelewa. Lakini tukizungumza na Joti anajua. Unaona? Kwa vitu kama hivyo, vitu vingi tu, unaona? Yeah.
So katika tasnia hii unavyoiona, sasa hivi tunaona kuna vijana wanachipukia wanafanya vizuri na vitu kama hivyo, na nyie mnawashika mikono, mnawasupport kwa moja, tunaonaga the way mnavyowasupport, mnavyo like na nini. Katika sanaa za kuchekesha kwa kurekodi na kuposti na zile za majukwani, zipi ambazo unaona ni nafuu na ni nzuri na ni bora kwa kumfanya mtu azidi kudumu kwenye hii tasnia?
Mimi niseme zote ni ngumu, lakini kiukweli zina utofauti. Ugumu upo kwa sababu kwa hizi tuseme za unasema za stand up comedy, si ndio? Stand up comedy ni nzuri, lakini inakuwa ni ukiifanya unaifanya kwa hapo hapo na unamaliza hapo hapo. Yaani haina editing, haina nini. Kwa hiyo ikitokea mistake wanajua wenyewe. Na mimi kwa sababu na hiyo experience tushafanyaga stand up comedy zamani wakati tuko East Africa, ilikuwa inatupa changamoto sana. Changamoto mno, kwa sababu utakapokuwa umekifanya kitu direct mbele ya watu wanaokutazama alafu ukakosea, ndio imetoka hiyo. Na ndio maana stand up comedy hata na show zao hawafanyi kila wiki. Umeelewa? Hawafanyi kila wiki. Watafanya kila baada ya mwezi au miezi miwili au miezi mitatu. Kuna ile kujipanga na nini. Unajua? Na haui peke yako, unakuwa peke yako, unategemea. Kwa hiyo stand up comedy ina changamoto hiyo tu, unapokuwa stejini tu pale unapo perform. Yaani Uhakikishe kwamba kama una comedy zako umeziandaa ziko nne, ukaweka kwanza ikafeli, maana yake ni kweli umefeli. Kwa hiyo usitegemee ukasema baba labda nikiweka ya pili itafaulu. Unabidi uchukue ya mwisho, iangalie upepo wake ambao ulitumia kama kufungia. Si unajua lazima uwe na punching, punch, wanasema punching, punch lines, ndio. Unachukua ya mwisho ndio unakuta tu inafurahisha. Alafu unachukua na ya mwisho ya pili, alafu unamaliza na ile ya pili ambayo ulikusudia. Kwa hiyo unakuwa lazima uwe na technique, timing. Kwa hiyo unaweza kama umejipanga vizuri, ukifika pale unakuta hakuna unachokifanya na watu wanajua kwa sababu ni mzuri. Kwa hiyo ni ile balaa lake linakuwa ni kwamba kwa sababu uko una perform pale. Namna utakavyoipokea watu ndivyo utakavyoenda navyo. Kuna mwingine anakuta ameandika lakini akiona upepo umekataa, anadili na watu waliokuwepo pale. Wakiitikia anamalizana nao hapo anaondoka zake. Lakini kwa sisi ambao tunafanya recording inakuwa ni nzuri sana, nzuri sana, kwa sababu kwanza mna rekodi, mnaweza mkarekebisha mkiwa recording location, lakini pia mnaweza mkarekebisha mkiwa studio na edit. Kwa hiyo unaweza kupunguza baadhi ya vitu ambavyo unaona hivi kwa maadili haya, hiki kitolewe, hiki kiwekwe, hiki kiwekwe. Kwa hiyo ni nzuri kwa sababu unaweza kurekebisha sehemu mara mbili mpaka mara tatu. Na ndio maana huwa sisi ambao tumebobea huko, na chochote tunachokifanya kati ya stand up comedy na hii za recording, zote zinatakiwa investment. Yaani hakuna kitu ambacho utakakifanya ukasema ni hii nafanya tu hizi hizi. Lazima uandae, kama unakuwa na ofisi utakuwa na vifaa, kompyuta, kamera na nini. Na dunia inavyokwenda unatakiwa kama ubadilisha bana, nataka niwe na kamera latest, niwe na kitu fulani latest, niangalie dunia inakwendaje hivyo. Ukiwa na studio au na production kwa ujumla ambayo bado vitu vifaa vyako ni vya nyuma, utakuwa ni mtu wa nyuma tu. Lakini hata kwenye stand up comedy pia lazima uangalie dunia inakwendaje, performance itakayo perform stage inakuwaje hivyo. Kwa hiyo unaenda kulingana na mazingira, lakini vyote kina ugumu wake, lakini pia ni namna gani ambavyo unaweza kufanya watu wakasema ni nzuri au la. Lakini hii ya kwangu mimi naona kidogo ni nafuu zaidi kuliko hii ya stand up comedy na changamoto. Ndio maana unakuta asilimia kubwa sana wasanii wa stand up comedy baadhi wanaweza wakafanya hizi zinazofanya sisi na wanaonekana, lakini kuna mwingine hawezi kufanya hizi zinazofanya sisi, na kuna wengine ndio kama sisi hatuwezi kusimama na kufanya stand up comedy kwa sababu ya muda mwingi tuliotumia huko, kwa kule inaonekana kama mdogo, inabidi nianze. Yes, kitu kama hicho. Yeah.
So, Joti, kwa kumalizia tu, kwa sababu najua leo umetupa madini sana na mara nyingi utoagi vitu kama hivi maana uko busy sana.
Una bahati, umeamka vizuri leo.
Okay. Nashukuru sana. Okay, Joti, ni kitu gani ambacho unaona kabisa kwenye historia yako na momenti zako unazozifanya za uchekeshaji kwamba hiki kitu siwezi kukisahau na naamini hiki kitu nimekipata kwa sababu ya masuala ya comedian, nikimaanisha labda faida, lakini pia na mambo makubwa muhimu na sehemu zingine zote ulizozunguka. Tuanzie hapo.
Vitu vingi, lakini mimi niseme tu connection. Kwenye talent si una involve watu, lakini mimi pia katika kazi zangu huwa na target pia ni watu gani ambao nawahitaji katika kazi yangu. Kwa hiyo connection ina milango mingi sana ya mafanikio. Mimi leo kuna sehemu naweza nikaenda, sawa. Nikaenda tu nikahitaji kuhudumiwa kama mtu wa kawaida. Lakini nikikuta watu au yule mlengo ambaye namkusudia akajua kwamba Joti yuko katika foleni, mimi naweza nikahudumiwa haraka sana. Ni kwa sababu kuna mtu yuko ndani tayari ana connection na mimi kwamba ni Joti. Yuko hapo ananisubiri mimi, pite kwanza Joti. Unaona eh? Hivyo kwa hiyo kikubwa ni connection. Na watu wanahangaika sana connection. Connection ni kitu ambacho mimi nathamini sana. Ni kwamba leo hii na mawasiliano na wewe ni kwa sababu ya connection. Lakini umeona watu wengi hapa, lakini kwa nini umeniona mimi? Ni connection, mawasiliano. Kwa hiyo hata mimi kesho nikisema namhitaji mtu anifanyie interview au nikimwona fulani nataka nifanye interview, nasema fulani atanifaa. Kwa sababu najua aina ya maswali anayoniuliza na mimi nitakayomjibu. Sio ya kero, ni connection. Nitaenda nataka kuonana na mtu fulani. Connection, chochote nitakachokifanya ni mawasiliano. Kwa hiyo ni njia ambayo mimi binafsi huwa naamini ni kubwa kati ya vile vitu vingi ambavyo nakuambia.
Okay, neno moja tu Joti, unawaambia nini wastaa ambao wanatembea na mabouncer?
Waendelee kutembea na mabouncer. Sisi tunatembea na Mungu.